Kesho tarehe 9 mwezi huu wa 5, siku ya Alhamis kutakuwa na mechi kali kabisa kati ya Azam na Simba Sport Club, mechi ambayo itachezwa kuanzia muda saa 12 jioni. Sasa kuelekea hiyo mechi, afisa habari wa au msemaji wa klabu ya Azam Hashim Ibwe ametamba kuwarudisha Simba shirikisho, kuwapeleka Simba shirikisho. Kwa maana gani? Yaani ametamba ataenda kumfunga Simba ili yeye aendelee kushika nafasi ya pili na Simba aendelee kushika nafasi ya tatu. Kwa maana hiyo akishika nafasi ya tatu Simba, manake ataenda shirikisho na sio Champion League. Hayo ni maneno ya Hashim Ibwe. Sasa mimi nikaona ngoja kwanza tusije tukaingia kwenye mtego huu wa wasemaji, maana wasemaji wenyewe wanaongea tu bila kuangalia takwimu. Kasema ngoja niangalie takwimu zao. Takwimu zao za mechi tano ambazo wamekutana, mechi tano tangu ambazo wamekutana. Ukiangalia kiujumla, head to head rekodi yao inasemeje? Kwanza Azam ameshinda mara tatu tu, head to head. Yaani toka Azam ameanza na Simba wamekutana na, yani toka Azam ameanzishwa, kwa sababu tunajua Azam ameanzishwa sio muda mrefu. So toka kipindi hicho ambacho wameanzishwa Azam wamekutana na Simba na Azam amefanikiwa kushinda mara tatu tu na draw zimekuwa ni 8. Unaona hapo, na Simba ameshinda mara 6. So ukijumlisha hapo 3 jumlisha 8 unapata 11, ukijumlisha na 6 unapata 17. So toka Azam wameanza au toka wameanza kukutana wa jamaa wamekutana mara 17. Na katika zote hizo Simba amekuwa ni kinara wa kumfunga Azam kwa mara mbili zaidi ya Azam. Maana Azam amemfunga mara tatu tu na Simba amemfunga mara 6, huku draw zikiwa mara 8. Lakini ukiangalia pia tukiangalia mechi tano ambazo wao wamekutana, tukianzia mwaka 2012 tarehe 18 ulikuwa mwezi wa 5 2022, Azam alikuwa nyumbani na Simba alikuwa ugenini. Hii mechi iliisha kwa 1-1. Lakini ukija tarehe 27 mwezi wa 10 2022, Azam pia alikuwa nyumbani, Simba alikuwa mgeni. Mechi iliisha kwa Azam kushinda goli 1. Lakini 2023 tarehe 21 mwezi wa pili, Simba alikuwa ni mwenyeji, Azam akiwa mgeni, walitoka 1-1. Wakati tarehe 7 mwezi wa 5 2023 Azam akiwa mwenyeji na Simba akiwa ni mgeni, Azam alishinda 2-1. Wakati mechi ya juzi juzi tu hapo tarehe 9 mwezi wa pili 2024 Simba akiwa ni mwenyeji ya mzunguko wa kwanza walitoka goli 1-1, goli ambalo Prince Dube alikosa magoli mengi sana. Hizo ndo zilikuwa mechi tano ambazo wamekutana hawa jamaa siku za hivi karibuni. Lakini pia tuangalie mechi tano za Azam kabla hajakutana na Simba, mechi zake za nyuma. Tukianzia tarehe 14 mwezi wa 4 2024 alikutana na Namungo akiwa ugenini yeye Azam alishinda goli 2. Wakati Azam alipokutana na Mashujaa tarehe 17 mwezi wa 4 2024 Azam akiwa nyumbani na Mashujaa walitoka 0-0. Na tarehe 21 mwezi wa 4 2024 Azam akiwa mwenyeji wa Ihefu, Azam alishinda goli 1. Wakati tarehe 3 mwezi wa 5 Azam akiwa mwenyeji wa Namungo, Azam alishinda goli 4-1. Na tarehe 6 mwezi wa 5 Azam akiwa ugenini kule Manungu, akicheza na Mtibwa, Azam alishinda goli 2. Kwai wakati huo huo Simba mechi zake tano za hivi karibuni, tukianzia tarehe 13 mwezi wa 4, mwezi wa 4 2024 Simba alicheza na Ihefu kule Singida na walitoka 1-1. Wote mnaikumbuka hiyo mechi. Lakini pia tarehe 20 mwezi wa 4 Simba alikutana na Dar es Salaam Young Africans. Wote mnajua kilichotokea ni kwamba Simba alikufa goli 2-1. Lakini tarehe 30 mwezi wa 4 Simba alikutana na Namungo. Simba akiwa ugenini alitoka bila bila, yani 2-2, sare hii, sare ya 2-2. Wakati huo tarehe 3 mwezi wa 5 Simba alipokutana na Mtibwa, Simba akiwa nyumbani alimfunga Mtibwa goli 2. Na mechi ya mwisho ilikuwa tarehe 6 juzi hapo, Simba amekutana na Tabora United, mechi ambayo ilikuwa na mang'amng'amu pia na yenyewe Simba alishinda goli 2.
kwa bila. So hizo ni mechi ambazo zimechezwa hivi karibuni za Simba, lakini pia nimeangalia mechi tano za Azam ambazo zimechezwa hivi karibuni pia, na nimekamilisha na mechi za wao kwa wao walizokutana hizi siku za karibuni. So kesho ni mechi mpya, tutaona nini ambacho kitatokea.